You. God bless you so much. Bwana awabariki mahali popote mlipo. Hamjambo wapendwa, mimi naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Nimeokoka na Yesu ni Bwana ndani yangu. Nimekuwa mlinzi mwema, nimemwona akiwa mwaminifu, nimemwona akiwa Mungu mkuu na nimemwona akiwa Mungu wa ajabu. Katika mambo yote ambayo ninayoyatenda, katika mambo yote ninayoyafanya, katika shughuli zote tulizo nazo, yeye ni Baba mwema. Hivyo popote ulipo, Bwana akubariki, Bwana akuinue. Wacha neema na ushindi wa Mungu, haleluya, zikawa juu ya maisha yenu sasa na hata milele. Amina na amina na amina na amina. God bless you so much. Nataka ukashika gadget ile ambayo unaitumia mpendwa, ukashika ile gadget unaitumia tafadhali, na kuomba ukaweza kushare mahubiri ya siku ya leo. Gawana na mtu, mwalike kwenye ibada, na najua utabarikiwa na Bwana na atakutenda mambo mema. Nataka kunena kuhusu gharama ya dhambi. Haleluya, gharama ya dhambi, na tutasoma katika kitabu cha Mwanzo, mlango wake ni wa 3 mstari wa 6. Mwanzo, Genesis chapter number 3. Genesis chapter number 3 mstari wa 6, na ninajua tutabarikiwa na Bwana atatutenda mambo mema. Wapendwa wale tuko nao kwenye YouTube, karibuni tuweze kubarikiwa na Bwana na aweze kututenda mambo mema na aweze kututenda mambo ya ajabu sababu ya utukufu na baraka zake. Kwa dakika ambazo zimebaki, najua tutainuliwa na Bwana na najua ataweza kutubariki sana. Je, uko tayari? Habari ya weekend, wale ambao hawatukuonana saa 9, habari ya weekend yako, wale ambao hatukuonana siku ya Sunday, Jumapili, siku ya jana, habari ya weekend yako, uko salama? Uko sawa ndani ya Kristo? Gharama ya dhambi. Bwana asifiwe. Na tutabarikiwa na Bwana na atatutenda mambo mema. Wapendwa wetu kutoka upande wa YouTube, karibuni sana kwenye injili ya siku ya leo. Mbarikiwe na Bwana, awatende mambo mema na awatende mambo ambayo ni mambo ya ajabu. Mtabarikiwa na Bwana na atawatenda mema. Karibuni katika injili ya siku ya leo. Dhambi ni tamu sana, na dhambi ndicho kiini ambacho husababisha taraka kati ya mtu na Mungu. Dhambi husababisha taraka ndani ya mke na mme. Na dhambi, Sarah Evans, how are you? Na leo nitafute Sarah Evans tafadhali na kuomba. Leo tutafutane. Haleluya. Dhambi inasababisha taraka. Ndoa nyingi ambazo zimevunjika, zimevunjika sababu ya neno dhambi. Girlfriend na boyfriend, wale ambao wameachana, wameachana kwa neno dhambi. Wakati ambapo unakuwa na mazoea ya kutenda dhambi, hapo ndipo unapokuwa safari yako na Mungu imeanza kukatizwa. Jana tukasoma katika kitabu cha Marko na tukapata ya kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa amepooza, watu wanne walipombeba kwa godoro lake, wakaenda wakatoboa juu ya mabati, maandiko ikasema, na wakamteremsha mahali ambapo Yesu alipokuwa. The Bible says, walipomteremsha Yesu akaona imani yake, imani yao wote waliombeba wakiwa wanne. Biblia inasema wazi na kinaganaga ya kwamba akamwambia mwenye kupooza ya kwamba umesamehewa dhambi zako. Hivyo dhambi zinaweza kukutenganisha na baraka. Dhambi zinaweza kukufanya uishi na magonjwa. Dhambi. Na watu wengi wanapenda dhambi kuliko vile wanapenda utakatifu. Biblia inasema mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa chakula, wapendeza macho na ushike vizuri. Watu wengi tumefutwa katika dhambi sababu ya macho yetu kupendezwa na mambo yanayometameta, na kumbe ni kifo tunachokialika.
Ni watu wangapi wamegonjeka magonjwa ambayo hayafai? Sababu uliona jidada fulani barabarani, jidada ni nzuri, jidada limerembeka, jidada limejipaka mafuta, lingine limeweka matako ya kuongeza, wewe ukafutwa, macho yako yakavutiwa na yale mambo ambayo uliyaona. Kumbe macho alipovutwa ukatumbukia kwenye dhambi, ukajipata uko ndani ya mashaka, kama vile mwanamke alivyoona ya kwamba kumbe mti una matunda ya kuvutia. Akaenda akaona matunda ya kuvutia. Ni watu wangapi wamevutwa na matunda? Ni mara ngapi watu wamekufa? Tumeona kwenye magazeti, tumeona kwenye runinga, tumesikiza kwenye redio, tumeona kwenye mitandao ya kwamba wewe uliona mwanamume fulani ameweka picha kwenye mitandao ya Twitter, ameweka picha kwenye Facebook, ameweka picha kwenye Instagram, ukaona amechomoa matiti, ukavutwa na picha yake, ukalike picha, mkaanza kudeti. Mara ya pili mkaenda mkapatana, mkaingia kwenye vyumba vya kupanga, mtu akachinjwa na mwenye kukuchinja akachomoka. Ni mara ngapi? Shida ya macho kuvutiwa na dhambi. Na watu wenye dhambi wanajua sana kujirembesha, wanajua sana vipondozi vya kila aina, wanajua vipondozi vya bei kali, na wanajua kile ambacho unakihitaji. Kama ni wanaume, wanajua ya kwamba wanawake ambao ni vinyangalika, wale ambao hawajasimama vizuri, wanajua vizuri, wanavutiwa na hela na magari. Hivyo mwanaume anaweza kwenda kwa kahaya akomboe gari naende achukue loan ndipocha akufurahishe. Na wewe unapoona vile, sababu hauna fursa ya kupiga magoti na kuomba Bwana, unavutiwa na mambo yasiyo na kisaada kwako. Kumbe ulivutiwa na matunda yanayokuelekeza kwenye kaburi. Wasichana ngapi wamechinjwa? Wanaume wangapi? Mimi juzi nimeenda kukesi, mzee ameenda safari ndefu, anatembelea maroli hapa Kenya hii. Mzee anatembelea maroli. Anapotembea na magari ya maroli anamaliza miezi 3 bila kuja kwake, na anatafutia mtoto chakula. Ah, shetani ashindwe. Anatafutia mke niposa akae vizuri. Mke na yeye anaona li mwanaume barabarani, anavutiwa na li mwanaume na analitoa kanisani mahali anashiriki, maana kanisa lao, pasta wao ni nambari moja kwa wanawake. Sasa washirika wameambukizwa ile roho. Anaenda anatoa nguo za mzee zote, anaficha kwa magunia, kwa makaratasi, mpaka viatu, mpaka kofia, mpaka masoksi. Hebu imagine vile dhambi inavyokuvuta kufanya shida. Shetani ni mdanganyifu sana. Anaziweka kwa magunia, anaweka mvunguni mwa kitanda. Akishaweka mvunguni mwa kitanda, wanaanza kudeti na mwanaume. Naambia mwanaume, mimi nakaanga peke yangu, hata sijawahi kuolewa, niko tu na mtoto moja. Lindume linaanza kwenda kwa ule dada. Majirani wanaona kile kitendo kinawakera, linakuwa ni kero kubwa. Linakuwa ni kero kubwa sana kwa majirani. Wanatafuta namba ya mzee. Na ndiposa nakwambianga wewe kama ni mwanaume uzoee kusalimia watu. Wachanga kusema naenda kutembelea girlfriend yangu, huwezi salimia mpaka watchman. Salimia watchman. Siku moja atakwambia wewe unakuanga namba 8 kwa hiyo boma. Cha hiyo malingo mnakuanga naye. Hetu hauwezi ukasalimia mpaka soja kwa gate. Salimia soja, siku moja atakuokoa. Salimia majirani hata kama humjuani naye. Ukiwapata kwenye parking, mnapaki magari, wasalimie. Waambie hamjambo Nimekuona mara kadhaa ukipaki gari hapa, ningependa tujuane. Unajua watu ni kujuana. Naambia unaitwa baba nani? Anakuambia mimi naitwa baba Wangeshi, nakaa nyumba namba 8. Na wewe? Na mimi namwambia mimi naitwa Kamau. Huyu anakuanga hapa hii nyumba namba 2 hii hapa tu kwa gate hiyo nyumba namba 2 ni girlfriend yangu. Na tuna mpango wa kuoana. Sasa mara kwa mara huwa nakuja kutembea hapo ndiposa tujue mambo iko namna gani. Salimia hao mandume. Salimia hao masoja. Salimia huyo caretaker, msalimie mtu wa Mungu. Utasikia siku moja amekwambia, "Hey ndugu, kuja kidogo. Uliniambia ni girlfriend yako hii. Wale wanaume nimeona huko mpaka siwezi kuhesabu. I can't, siwezi kuhesabu." Wewe sister, wachanga kujifanya eti wewe ni maridadi sana, eti unafaa katuroza unaenda namna hii.
Huwezi kusalimia mpaka watchman. Musalimie, atakwambia hiyo ndume yako ni ndume sampuli gani. Salimia hiyo soja, atakwambia siku moja wacha malingo. Sasa wewe unapita, soja anabaki akikucheka. Soja anaonanga wewe ukiwa mjinga sana, mpagani, mtu ambaye hauna mwelekeo wala njia. Limama likakunja mangu, likazikunja, likazikunja, likaenda mvunguni mwa kitanda. Ndume nalo ni pumbavu, limeputua na dhambi, mwanamke naye amevutwa na dhambi. Gai, adoagai, adoagai, kuogopa dhambi. Sasa siku moja majirani wametafuta namba ya huyu mzee, wamemwambia, ndugu, hapa kwako hakuendelei vizuri, kuna ndume linaingia na lilalala. Mzee akasema ndiyo na kuomba tafadhali, ile huyo mtu ataingia kwa hiyo nyumba uniite. Alitoka Mai Mahiu na lori milioni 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 kuja kubishabisha akufunguliwe, kubisha tena akufunguliwe. Mzee akaendea ile kibui, akasema kama ufungui navunja hii dirisha, navunja hii dirisha. Limama likaona hapa kuna shida, likafungua marango kwenye kitanda ya mzee. Ndio unaleta mtu mnafanya na yeye miereka, umekosa mpaka adabu. Mzee alilia machozi alipoangalia kwa nyumba imepangwa upya, mavazi zake zote mpaka masuruali za ndani mpaka masoksi ziko mvunguni mwa kitanda. Hebu imagine, unavutiwa na dhambi inakufanya mpaka kuchukua nguo za mume wako unaweka mvunguni mwa kitanda. Juzi kijana mwingine rafiki yangu ambaye ameokoka tena, kijana ameokoka, tulikutana na yeye wapendwa, nikienda Friday maombi. Nilikuwa naenda Friday maombi pale, naendanga maombi. Nikapata kijana alikuwa mnono, amekonda tu mara moja. Nikamuuliza, ndugu, kuja kidogo, nini kimekuelekea? Akaanza kulia. Nikamkaribisha kwa gari yangu, tukaketi, tukaanza kunena. Akaniambia, Pastor, mimi nasikia nimefika mwisho, ninasikia nitajiua, ninasikia nitakufa. Nikamuuliza, kwa nini ndugu? Akaanza kunisimulia. Akaniambia, siku moja nimetoka kazini nikiwa nimechoka sana na nilikuwa naumwa na tumbo. Nikafika kwa kiti, nimetuma mke wangu, enda uniletee dawa ya tumbo. Mke akakuja akaniletea dawa. Mimi nilipokunywa dawa nikajiwekelea, na huwa tunatumia simu moja na mke wangu. Kumbe dakika hiyo mke wako urafiki na neighbor, mke wa mtu wako urafiki na neighbor, na neighbor pia ako na familia yake. Wapendwa, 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 imagine umeacha mume kwa kitanda, kwa kiti, ni mgonjwa. Ameambia mke wangu, mimi nasikia baya tumbo, ngoja hata mimi ni sijui kama ni wewe umeniambukiza, nasikia ninataka kuhara, naenda kwa choo. Kumbe kwa choo amengojewa na mwanaume kwa choo. Siku ile ikawa ni siku ya Mungu kuanika, kutoa dhambi kwenye giza na kuiweka hadharani. Mzee tu akachukua simu, akashindwa, mke wangu amemaliza 20 minutes kwa choo, what happening? Akachukua simu. Oh, kumbe mke hakukumbuka kufuta message. Ameandikiwa matusi, mbwa wewe, utaniweka mpaka dakika ngapi hapa nje na kungojea ama nirudi kwa nyumba? Mke wangu unauita mbwa na tuko na wewe kwa nyumba mpendwa. Hey, kijana akajikokota akatoka tu, na akili yake ikampeleka direct mpaka choo, kwenda kubisha haifunguki. Akaenda akaita jirani yake, wakasema hii choo haifunguki, sasa ni kuleta fujo. Nakwambia ilikuwa ni mambo ambayo haungependa kuyaona kwa macho yako. Wapendwa, dhambi na ndiyo imetuzunguka, dhambi na ndiyo ambayo inamtenganisha mtu na Mungu. Maandiko inasema vizuri ya kwamba mwanamke alipoona matunda hebu sikia tusome tena na wewe mstari wa 6. Mwanamke alipoyaona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutumainika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Ni mara ngapi tumekula matunda yasiyofaa?
Ni mara ngapi tumevutwa na dhambi? Ndoa imezambaratika, ndoa imeisha, ndoa imeharibika, umebaki bila mme, umebaki bila mke, watoto wamebaki yatima. Mke anachukua panga, anakatakata mke wake, anadudi, anajitia kitanzi, anaua watoto wake. Inaletwa na nini? Sababu macho yalivutwa, yalivutiwa na matunda ambayo siyo matunda ya kudumu. Mungu ametupa tunda la kuvumilia, tunda ambalo linadumu milele. Can I go further? Wapendwa, ni nini hiki kinachotuvuta kwenye dhambi? Ni nini hiki kinachotuvuta kwenye mambo yasiyofaa? Gharama ya dhambi. Na hivyo ndivyo tulivyo. Wakati ambapo siku hizi mwanamke hakuli vizuri ndiposa aweze kumrukia Bwana. Unakula vizuri ndiposa ukuwe na mwili wa kuvuta wanaume. Umesahau ya kwamba mwili wako ni hekalu la Bwana. Wanaume tulio nao hawajajaza misuli sababu wanataka kufanya kazi wafanyie watoto wao, wapate unga wakule, walishe watoto wao, walishe familia yao ikiwe salama. Unaamkia misuli sababu natoka kutoa matiti, uvute mpaka bibi zetu watoe katika ndoa, uende ukaetene nao dhambi za ngono. Hiyo ndiyo maisha tunaovitia. Je, ni kitu gani hiki kinachokuvutia? Adamu ako nyumbani hajui. Amekaa nyumbani Adamu. Na yeye ameletewa matunda amekula. Wewe Adamu wa siku hizi, mke wako ndiye anakulipia nyumba. Sababu unataka ukae kwa kiti, uchukue miguu, uweke juu ya meza, uchukue remote, internet imelipwa, DSTV imelipwa, stima imelipwa. Wewe kazi yako ni kukula na remote, bibi yako ni kuchomoka kukuja na budget na nyama. Jiulize wewe Adamu, hii nyama matunda hii imetoka wapi? Unaitokia? Jiulize, sababu mke wako ameleta nyama leo, ameleta kesho, amelipa nyumba leo, amelipa kesho, mwaka umeisha. Ni tumbo unaendelea kuweka kwa kiti. Je, matunda haya unayoyakula, matunda haya unayoyamega, je, yametoka wapi? Wanaume wengi tumefanya wanawake kuingia kwenye dhambi. Tumefanya mwanamke anaangalia hivi, anaona hii mwanaume niko naye haifikiri. Watoto wangu mimi hawatalala njaa. Watoto wangu mimi hawatafukuzwa shule. Watoto wangu mimi hawatatembea bila kiatu. Nakwambia atautazama mti na ataona ya kwamba katika ule mti kuna matunda yanayovutia. Hey, kuna matunda yanayovutia. Jiulize, sababu responsibility yako umewachwa nyumbani ukilala. Kama Eva, kama Adamu angefuatana na huyu mwanamke, mimi najua hii shida ingetokea. Haingetokea? Kenya hii sijui kama kuko huko, tumeachilia. Tumeachilia wanawake ndiyo kila kitu. I am not, siwatetei, bali mimi naongea ukweli ulioko. Na wewe tu sababu umemwachilia, jiulize tunda unalokula, hili tunda limetoka wapi? Sababu mtoto wako wa msichana ametoka, amekuletea simu, amekuja na simu, amekuja na ufa. Kesho yake amekuja na smart TV. Amekuletea mpaka godoro. Nyumba yako yote amevanish. Msichana wako wa miaka 18. Sio kazi anafanya, eti kuna mshahara analipa, unaweza kufanya mambo haya yote. Jiulize, je, hili tunda ninalolikula, hili tunda ambalo nimeletewa kulikula, tunda hili limetoka wapi? Chunga sana msichana wako asije aliingia kwenye mitandao akanunua simu akaanza kupiga picha zake uchi akiziweka kwenye website, kwenye groups. Tulikuwa na nyinyi wakati mwingine hapa, tukagugu na nyinyi, tukagugu Kiambu Escort, tukapata malaya wametokea wa kila aina, visichana vidogo vidogo, na mpaka ukitaka wa miaka 18 unaandika mpaka age.
Tulikuwa na nyinyi. Jiulize, tunda ninalolikula limetoka wapi? Tunda tunalolikula. Tumeona watoto, sijui kama mliona hiyo mambo kwenye mitandao, enda uangalie utaipata. Vijana sijui walikuwa vijana 18, wasichana sijui walikuwa wangapi, wana pesa. Simu ya msichana moja ilipatikana na 52,000. Msichana ambaye hajafikisha miaka 18, simu yake ilipatikana 52,000. Amerejesta na kitambulisho ya nani? Yako mama. Amerejesta na kitambulisho ya nani? Yako babu. Condom zilipatikana in wholesale na mapakiti, ni kama wananunuanga na wholesale. Wapendwa, mimi maisha yangu yote sijawahi hata kuona condom ni ya karagani ndani yake. Naonanga tu sura yake nje nje, naona imeandikwa hii, sijui imeandikwa nini, hii imeandikwa nini, hii imeandikwa nini. Wapendwa, nikuulize, watoto tulio nao wanajua condom mpaka kuliko mama yake vile anajua. Mtaki tuongee ukweli hapo, mtanichukia sana. Basically Mudhanga, hujawahi kuona condom ni ya sura gani? Chairman wetu, hujawahi kuona condom ni ya sura gani? Lakini watoto wa miaka 14, miaka 15 wanajua mpaka ile mzuri sana. Wanajua ile mzuri ya kuweka alignment. Tunda! Maana ulitazama ukaona tunda likakuvutia. Tunda la ukahaba likakuvutia. Tunda la waume wa wenyewe likakuvutia. Tunda la mambo yasiyofaa likakuvutia. Ulipovutwa na lile tunda, ukaenda ukalionja, ukapelekea mme wako, ukapelekea watoto wako, ndiposa unapata tumezingirwa na kifo. Nayo dhambi imetutenganisha na baraka na utukufu wa Mungu. Can I go further? Am I teaching anything? Nikisema leteni watoto tuwaweke wakfu, hautaki. Dunia imepanua meno. Biblia inasema hivi, sijui kama nitamalizana na huo mstari mmoja peke yake. Mstari wa 7 unasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Oh, kwa hivyo wakati dhambi inaingia ni kutuvua, inatuvua manguo. Mbona mbeleni hawakuwa wako uchi? Wakati ambapo dhambi inaingia, Kate Favored. Wakati dhambi inaingia, hapo ndipo unapata Mokolino amenunua Marvin, ni mwanamke, ameweka Marvin juu ya kiremba, sababu amekwisha funguka macho. Anaweka Marvin juu ya kiremba, anaenda Mugithi, anakunywa pombe, anakunywa bangi kama kawaida, pasipo kuogopa. Na Jumapili ni yeye unampata pale mbele ya kanisa, ameanza kusugua sikio moja, ni kana kwamba limeingiwa na mende. Nasikia tu anaanza kusugua sikio moja, all of a sudden unasikia Eriba kiutaraina baba hey! Anapandisha oil. Kumbe ni shetani ya mtu, kumbe ni pepo ya mtu, sababu amezavutiwa na tunda akalikula. Sasa amejua ya kwamba yuko uchi, na sababu yuko uchi ni lazima atafute jambo la kufunika utakatifu. Chote cha meta sio dhahabu. Wakati ambapo tunakula tunda la dhambi tunalikula, tunajua uko uchi. Hapo ndipo pasta kama mimi sina adabu, naona Pascal Muthanga na mtamani, naona Nevin Kibbs na mtamani, naona Magimagi na mtamani, naona Sally Evans nasema oh, walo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 . Mwah. The sweet aroma. Hey, the sweet aroma. Ninatenda dhambi na wasichana wa kanisa, mnabeba mimba, mnang'oa, wengine wamezaa watoto wangu, lakini sababu dhambi imenivua nguo, dhambi imenivua nguo, nimeshakula tunda nikawaambukiza, hakuna hata mmoja anayeweza kukosoa mwingine. My talking? Hakuna hata mmoja anayeweza kumwambia mwingine, pasta, mimi kama Agi Agi, tafadhali pasta, we ni pasta wangu, Na mimi kuna mambo hatuwezi kufanya na wewe. Haleluya. Dr. Moricho, Dr. Wairacho, nasema hapana pastor, wewe ni pastor wangu unanihubiria, lakini mimi hatuwezi kufanya na hiyo mambo. Kumbe wale tuko nao wanafanya kai pastor nikioreka gai pastor tia kuhingũra kĩbungo ngai ma pastor ma ndũngĩtigĩra ma nĩ tũronwo nĩ Ngai ma pastor tiga tiga hĩndĩ ĩyo we nĩwe ũramũrutĩra ũkiuga tiga rũnyondo nĩwe ũraruta pastor tiga tiga Ngai tiga itherũ rĩu pastor tiga rĩrĩ rĩngĩ ũkamũrutĩra ũũ ũkamũnengera rwĩ kanua ũkiuga tiga tiga tondũ onawe ũrĩ gĩcere onawe ũrĩ gĩcunjĩ kĩa ndaimono ti tiga ti tiga. Na hĩndĩ ĩyo nawe gĩoko rĩ onawe ũratwara nderu-inĩ ũgatwara nderu-inĩ ũgoka ũtwarĩte mũkonyo ũgoka ũtwarĩte kũu kũngĩ tondũ onawe nĩ ũhetwo itunda na mpaka wewe ni ibilisi nusu. Ukweli nitakwambia mpaka niwekwe kwenye kaburi. Ukweli nitakwambia, shetani apende asipende. I will tell you the truth all the days of my life until you change. Am I talking? Pastor tiga. Rĩngĩ nĩ mama ingĩ ciĩho citiracikĩra pastor. Ngai pastor ma Ngai chairman wa kanitha ma nĩ ndĩ mũhonoku Ngai. Ũkĩinamithagia nĩguo wĩ ndumia nene. Ndumia nene biũ. Ĩtuĩte maciara. Chairman wa kanitha mana nĩguo nyonaga ũgĩtũruta Bible study. Ngai manirie tindauga no ngai tiga itheru ino ĩnyina Njeri akĩmenya Ngai ĩnyina we nĩũrona nyina Njeri haha tiga ũrimũ ũcio ũkoragwo naguo. Kanitha nĩ kanitha rĩu twĩ biacara-inĩ ĩngĩ tiga maũndũ mau wĩnamo. Kanitha nĩ kanitha tiga Ngai tiga itherũ Ngai ũrauga tũthikũ Ngai tũnyũmba tũtũgũkĩonwo tũkĩingĩra. Upuzi, dhambi kimekuwa kiini ambacho hapa tukiomba baraka haziwezi ikashuka. Ugikaga ũguo ta mũrũgũ ta kĩnyoni kĩrĩa gĩtagwo mũrũgũ ũgĩkaga ũguo ta kĩnyoni kĩrĩa gĩtagwo Ngai atũ chairman ma Ngai mawe ithuĩ ũratũhitagĩria cande atĩ nĩ tũkahĩa Ngai nĩ tũkũhoya nĩ tũgwĩtheria nĩ tũgwĩtheria ũhoro ũcio nĩ tũgwĩtheria tũtikahĩa nĩ tũgwĩtheria. Haleluya, Bwana asifiwe. Wapendwa, ni lazima ukweli tuujue, na silo tunda linavutia la kumega na kuweka kwenye kidomo. Yeah. Nasema ya kwamba alipoona tunda akala na akapelekea mumewe. Ni mara ngapi umeletewa matunda ya dhambi umekula? Ni mara ngapi umeletewa matunda ya zinaa umemega umeweka kwenye mwili? Hapo utakatifu ndipo unapotoroka. Wacha nikwambie, kuna mtu ambaye ako na shida na atakufa na shida, sababu dhambi ilikuja ikaralia baraka zako. Mbeleni mlikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, wakati ambapo ulikula matunda ukakuwa yuko uchi, ukaingia kwenye bustani, maana Bwana hawezi akakutembelea mpaka ni wewe unasema Mungu niko uchi. Ni nani alikwambia uko uchi? Dhambi ilikutoa mavazi kitambo. Wakati ulikuwa umeokoka, wakati ulikuwa umesimama na njia za utakatifu, ni watu haukuwa unaona barabarani walio na umaridadi na marembo. Ni wanawake hawakuwa na barabarani. Wacha hiyo upumbavu, mtu wa Mungu. Ni lazima tuepuke dhambi, tukue Wakristo ambao walio na mwelekeo, tuandae njia na tumaini la mbinguni, tuachane na mambo yasiyofaa. Hey, Biblia inasema naye akawaambia ya kwamba, hebu sikia mstari wa ngapi wa nane? Umesikia? Unajua wamekuwa wakashona majani. Hebu sikia mstari wa 7, wakavumbuliwa macho wote wawili, wakalijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kwa nini mbeleni? Sababu miji ya mitini ilikuwa hawakukata majawi na majani na kujifanyia nguo. Walifanya nguo sababu walijua sasa wako uchi, hawana nguo tena. Wakati ulipotoka kwenye ndoa yako mara ya kwanza, hapo ndipo ulikotoka uchi wako. Na ni aibu mno, na ni aibu mno. Unaletewa kamati hii ambayo iko na digrii ya ukahaba, ile iko na digrii ya kutenda dhambi. Nakwambia siku moja, hebu jaribu mutinda hau na kibe ndio ni haku tumia riu ni tumia ni mohĩngire riu tindaga hau ikarithĩtie hau weteire ithe wa kibe waku Atumia mohĩgire ndũonje nja ũigue rĩu rĩ, wacha nisiende hapo. Wakati ulikubali kukula hiyo tunda tu mara moja, because in heaven it is written ya kwamba kile kinamtenganisha mtu na mke ni dhambi. Wakati ulipotenda ile dhambi, hebu angalia communication yako katikati yako na mume ilianza kuleta shida, sababu Mungu hawezi akakaa mahali kulimia dhambi. Wewe endelea kujificha, but ilikatika kitambo, ilikatika kitambo, na hiyo mambo ikasahaulika. Tu wakashuna majani wakajiwekea. Hebu sikia mstari wa 8 vile Biblia inasema. Mstari wa 8 maandiko inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupanga. Kwa hivyo Mungu alikuwa anatutembelea wakati ambapo hatukuwa tunatenda dhambi. Tulikuwa tunainua mikono tunaponywa. Ulikuwa unaenda kanisani, watoto wakiwekelea mikono wanaponywa. Ukiwa unaumwa na kichwa, ukiwekelea mikono unapona. Wakati ule Biblia inasema Mungu alikuwa akiwatembelea kabla ya jua kupanga. Ni mara ngapi Bwana ametutembelea? Ni mara ngapi wapendwa, uwepo wa Bwana ulitutembelea siku baada ya siku katika kanisa? Ni mara ngapi wewe mwenyewe ulikuwa unaomba na unahisi ya kwamba uwepo wa Bwana uko pamoja nami? Ni mara ngapi ulikuwa unajikusanya kwenye uwepo na unasikia, oh, my spirit is connected? Lakini wakati ambapo dhambi iliingia, ukajua kutamani visichana visichana, ukajua kutamani vimwanaume vimwanaume, ukajua ya kwamba unaweza vuta bangi na uende kanisa, unaweza lala kwa maraya na uende kanisa, unaweza lala ukitenda dhambi na uende kanisa, unaweza lala na mke wa mtu na uende kanisa, unaweza lala na mume wa mtu na uende kanisa, na pastor akuulizwi pengine mlilala na yeye ama mlilala na chairman. Hapo ndipo shida ilipoanza, wakati ambapo tulijivua vazi ambalo Mungu alituvika. Tulivikwa vazi na Yesu Kristo. Vazi la utakatifu. Sasa hata tuinue mikono, hata uwekwe kwa drum ya mafuta ya anointing, hauwezi ukabadilisha, maana uko uchi. Na Mungu atembei na watu ambao wako uchi. Wakajua wako uchi. Bwana na yeye amekuja kuwatembelea kama desturi. Kumbe Mungu hakuhama. Kumbe Mungu hajawahi hama. Mpaka wa leo huwa anatembea kwa wale ambao ni watakatifu. Mpaka wa leo mamake John huwa anatembea kwa wale ambao wanamtafuta, kwa wale ambao wanamcha na kumtafuta kwa kweli na haki. Kumbe mpaka wa leo Bwana hajawahi choka na wale watu ambao wanatafuta njia zake. Kumbe hajawahi choka. Kumbe bado anatembelea wale ambao ni watakatifu. Hebu jiulize, ni dhambi gani ulifanya? Uchi wako Mungu akauona. Na wewe ukajijua uchi wako. Ukajua haya, ndio ingema nĩ twarutire nguo ya ũtheru. Watu wengi tumelivua vazi la utakatifu. Nĩ thoni mũno mũtumia ũyũ. Wĩ mũhiku na njaga yaku yonetwo nĩ arũme 45. Na 46 gĩtonga. Mwĩna date nake mweri ũyũ ũkĩte. Getha wone cia thigũkũ. Aibu kubwa sana. Aibu sana mwanaume uliye hapa. Hata ukikufa, wanawake waambiwe wakuchague, watakuchagua kwa uzito wa sehemu ya siri, sababu wanaijua, kila mtu anajua ni ya kilo ngapi. Hiyo ndio mambo ilivyo. Ndũngĩmenyekana na ritho kana iniũrũ. No ũmenyekanie na kĩga kĩa mũirũrĩ. Mũirũrĩ, hũthĩra kĩga gĩaku wega, kwaga ũguo nĩ ũkũrũma baba kana gĩgũtware kaburi. Mũirũrĩ, mũirũrĩ, hũthĩra kĩga gĩaku wega, kwaga ũguo nĩ ũkũrũma baba. Yũrĩ imagine atĩ ndarũgama haha kũhunjia, ti ndũgamĩte haha kũhunjia ũguo. Teresia Kĩarie nĩ oĩ ũritũ, Jacinta Wairimu nĩ oĩ ũritũ, Agiagi nĩ oĩ ũritũ, na ena ciana tũiganaine nĩ oĩ ũritũ.
Nginya Jackie Magaga, Jackie Magaga, wandora ũguo ndũrona roho wa Ngai. Kiniangalia vile huoni utukufu wa Bwana. Mimi nafikiri mnasema amen Pascaline Modhanga kwa sababu ya vile mmebarikiwa. Kumbe nakumbuka. Unakumbuka ndĩtiwe ngĩ tũgacemania Meru na ndũkanoke mũrĩ na tata wanyu kana ngwĩthambe ta ndoro ya gũthinga ĩ. Am I talking the truth ama mimi siongei vile iko? Niĩ ndingĩenda ndaimono cia mũhĩrĩga ũcio. Siwezi penda mimi mapepo ya aina hiyo. Waja wa Macharia. Hiyo ni upagani, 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 upagani. Na hiyo ndio nakwambia kuna kanisa nilienda kuhubiri nikatolewa juu juu. Nikasema mimi kanisa wapendwa, ni aibu sana nisimame hapa mbele kwa madhabahu nikiwahubiria, kumbe wale wasichana mko na hapa na wamama hapa, badala ya muone baraka na wahubiria mkiwa mnaangalia hapa mbele ya trosa. Nakwambia niliinuliwa. Hiyo maneno sijawahi kuwaambia, hata bibi yangu sijawahi mwambia. Niliinuliwa juu juu. Gari ndaigagĩrĩrio hakuhĩ nyingĩrĩrio dirisha. Ngai. Hapo ndipo nikagundua, oi oi, kumbe dunia ni mara mbili, kumbe dunia ni mzunguko. Hapo ndipo nilipojua na nikaelewa, kumbe mbinguni naelekea peke yangu. Maandiko inasema wakachuna matawi na kujifunika. Ni mara ngapi tumevuna majani tumejifunika? Mimi nakwambia kama uko hapa nishawahi kuchokoza, andika kanisa lijue. Kama uko hapa, si nyinyi wanadada mko hapa, kama nishawahi kuchokoza nikakwambia nataka tuonane, kila gĩkuma kila gĩgũciarwo gĩciarwo, andika kanisa lijue, lijue nahubiriwa na mpagani. I am called with a purpose. God called me with a purpose. Na ndiposa unapata kanisa mingi hazisimami mpaka za online. Unahubiri, unarudi nyuma ya hema, unatafuta vidosho vidosho, unatafuta wale washirika, unahubiria, unawaambia nakupenda, nataka tupendane. We uko na pepo ya aina gani ndani ya kichwa chako? Uko na pepo gani ndani ya kichwa chako mpendwa? Rĩu kai gũthiaga atĩa? Hebu nimalizie injili. Sijui masaa ni saa ngapi hata, acha nione ni saa ngapi hapa. Na mtu alinibariki na saa. God bless you so much. God bless you so much. Mimi sijawahi vaa saa kutoka ile siku nilizaliwa. Kinaona nilivaa saa, kuna mtu aliniambia, "Pastor, hiyo mkono inakaanga bila saa, ni lazima ipate saa." God bless you so much because you are a member of this church. All the way from United States of America. God bless you. Hallelujah. Tunaona sasa naangalia. Naona saa hii ni saa 8 ikiwa imebakisha dakika 28. Bwana asifiwe sana. Ni saa 8 ikiwa imebakisha na kuota. Kwani tumeenda na haraka aje? Hii masaa kwani imerukaruka namna gani? Amen. Hebu nimalizie kwa kusema hivi. Nilikwambia leo nakwambia kuhusu gharama ya dhambi. Leo nakwambia kuhusu gharama ya dhambi. Biblia inamaliza na kusema hivi. Kisha wakasikia sauti ya Bwana akitembea bustani wakati wa jua kupanga. Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mbeleni hawakuwa wanajificha, lakini dhambi ilipoingia wakaanza kujificha. Dhambi ilipoingia wakajua wako uchi, wakaanza kujificha. Dhambi ilipoingia, wapendwa, uso wa Bwana ukatupotea. Maandiko inasema hivi nikimalizia, ya kwamba Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? 10. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini. Nimeruka mahali sikuwa nataka kuruka. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mstari wa 11 akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uko uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usikule? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye Aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Wewe Adamu, nikuulize, niongezee mstari wako hapo, kwa nini haukukataa kukula hiyo matunda ulioletewa? Acha kusema hapo ni mwanamke. Acha kusema hey, pastor unajua hey, aliniambia hey, twende tujaribu, sasa nikapata nimepata mimba. Wewe kwenda kabisa. Acha nimalizie hiyo injili hapo. Acha nimalizie hiyo injili hapo. Lakini ujumbe wangu umefika ya kwamba dhambi imefunika baraka zako mingi sana. Dhambi imefunika uhusiano wako na Mungu. Dhambi imetenganisha watu wengi sana kutokana na zile baraka ambazo Bwana amewaandalia. Hebu inua mkono wako hivyo na useme amen. Nafikisha hapo mimi, sitapitisha. Nitakuja wakati mwingine tutaendelea na hiyo ibada.